Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, we good kabisa kupitia Special 4u TV bana, mambo yamekuwa mambo yameiva. Siasa tumeona mapokezi ya Matiang'i katika kaunti ya Kisii, akipita pale Keroka, watu wakishangilia, watu wakijaa kushoto kulia. Sasa swali linakuja, kama unavyojua S4U ama Jack Special mwenyewe ni mtu wa kukusogezea story mingi sana na kuweza kukuuliza maswali kadhaa. Kati ya Matiang'i, Dr. William Samoei Ruto, lakini also Morara Kebaso, lakini also tukasikia kwamba Riggy G na yeye anataka kugombea. Je, pia na Riggy G, hao watu wanne naweza kusema kila mtu amejizolea umaarufu wake kwa njia tofauti tofauti. Tukiachana na rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye yuko kwa system kwa hivi sasa ambaye ni William Samoei Arap Ruto, lakini also tunaachana na yeye kwa sababu amekuwa kazi zake tunaziona na kila utendaji wake kazi tunauona. Wewe utaukosoa kwenye comment kama ni mbaya ama ni mzuri. Lakini tukija kwake Riggy G, Riggy G yeye amejizolea umaarufu wake kutokana na kuwa kwa system ya serikali, lakini also kuweza kuondoshwa pale, na umaarufu wake umekuja kutokana na yeye kureveal zile secrets ambazo zimekuwa zikifanyika mule ndani ya serikali na kuweza kutofautiana na aliyekuwa bosi wake ambaye ni Rais William Samoei Arap Ruto. Lakini nakuja mtu wa tatu ni Matiang'i ambaye yeye amepokelewa pale Keroka pale Kisii kwa nguvu zote, watu wakijaa na kuimba nyimbo mbalimbali kwamba mkombozi amekuja, ambaye yeye pia amejizolea umaarufu wake kutokana kuingia kwenye serikali, kuwa kwa system first of all, mambo ya education, mambo ya interior, na hivi sasa kurudi tena. Je, ni nani ambaye anamfanya mtu fulani kuwa famous na kuweza kuingia kwa system na kukubalika na watu wote? Je, utendaji wa Matiang'i umekuwaje? Umaarufu wake ulitokea wapi? Umaarufu wake ulitokea zaidi kwenye mambo ya education, lakini also kwenye mambo ya interior pale alipokuwa akipiga marufuku ya hapa na pale, lakini pia pale alipokuwa kwenye education akishtukiza kwenye mashule mbalimbali, ofisi mbalimbali, na watu wakampenda na kubadilisha system ya education na ikakuwa better. Sasa hii Matiang'i amerudi na watu wamempokea kama mfalme. Lakini apart from that, tunakuja kwa Morara Kebaso, yeye ambaye hajawahi kuwa kwa system, lakini umaarufu wake amejizolea kwa kuweza kureveal miradi yote ambayo imekuwa haijatekelezwa, bali imekuwa ni ya kutengewa pesa, barabara, hospital, viwanja mbalimbali na mambo kadha wa kadha, ambapo Morara Kebaso amekuwa akizisema sema katika mitandao ya kijamii na watu kuonekana wakimsapoti sana Morara Kebaso, wakikubali kile ambacho anakifanya Morara Kebaso, kwamba hao watu wengi hawakuwa wanajua, lakini now they know, kwa sababu wengi tulikuwa tukiona kwamba tayari pesa imetengwa, basi huu mradi unaenda kukamilika. Tayari huu mradi ukizinduliwa uanze kujengwa, basi tayari umeanza kujengwa. Kumbe Morara Kebaso akaja kutubadilisha na kutuambia hapana, sivyo. Pesa inatengwa, lakini pesa haionekani ilipokwenda. Mradi unaenda kuzinduliwa uanze kujengwa, lakini mradi huo hauanzi kujengwa. Morara akajipatia umaarufu kupitia hapo. Sasa kati ya hao watu wanne, kila mmoja na njia yake ya mafanikio. Lakini pia watu wanasema kwamba pale Kisii sasa ni Morara na Matiang'i. Je, ni nani atamsapoti nani? Je, watu watamwacha Morara wamsapoti Matiang'i ama watamwacha Matiang'i wamsapoti Morara kutoka pale Kisii? Sasa Kisii County yote tayari inaweza ikapata president pale. Lakini ukumbuke pale kwa system ya Kisii wana history, kuna Machogu ambaye alikuwa pia ni waziri wa elimu kwa hivi hivi sasa waziri wa elimu ni nani? Anyway, siongelei sana hiyo. Lakini tukirudi kwa upande pale, kwa upande wa Matiang'i, yeye tunaona kwamba kuna support anaipata kutoka kwa Riggy G ambaye yeye kutokea pale kwa Mlima, yeye ana watu wengi ambao wako nyuma yake kutokana na umaarufu wake wa kureveal secrets. So amejizolea umaarufu na watu wengi, mashabiki wengi, wafuasi wengi ambao wanamfuatilia. Wanasema hao wote kama Riggy G ataacha kugombea urais na aweze kusimama na Matiang'i, huenda Matiang'i akapita. Je, Morara Kenya itamsapoti? Je, vijana wote wakimvotia Morara Kebaso katika taifa la Kenya, je, kuna ishu ya Murima ama kuna ishu ya Kisii kweli? Mimi naamini hakuna. Lakini je, mimi ni kuulize swali wewe, kati ya hao wanne unaamini ni nani 2027 unaweza kumpigia kura yako na ukampa nafasi yeye achukue hatamu hii ya kuweza kuiongoza taifa la Jamhuri ya Kenya? Mimi naitwa Jack Special, the one and only, kutokea Special 4u TV. Usisahau kusubscribe kupitia katika channel ya Special 4u TV, kutufuatilia pale, kucomment, lakini kushare pia na wenzako, kuambia kwamba Jack Special anauliza maswali haya hapa kwamba kati ya Morara, Matiang'i, Rais William Samoei Arap Ruto, Riggy G ama Rigathi Gachagua, ni nani utampatia kura yako wewe kama Mkenya mwaka wa 2027? Na naamini kabisa watu wana hasira kubwa sana, wanatamani sana sana kuvoti, na hii itakuwa ni history katika taifa la Kenya, na tabiri itakuwa ni history, na historia itakuja kuandikwa 2027. Be simple, be social. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Special 4u TV, kutufuatilia, kutusapoti kwa kila namna, kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Nitakushukuru sana sana. Asante sana, hadi wakati mwingine.